Msanii Joh Makin hajataka kupitwa yeye na kile ambacho klabu ya Yanga wamekipata kule katika taifa la Tunisia mara baada ya kufanikiwa kupata ushindi ugenini na kufanikiwa kuingia makundi mbele ya wenyeji wao Club Africain, Aziz Ki akipachika bao. Sasa Joh Makin yeye ameamua kuandika kwa kuwapongeza Yanga, lakini pia akiendelea kuweka utani. Kwa sasa tunajua baadhi ya mashabiki wa Yanga wanatumia neno kula mihogo. Nitakwambia ni kwa sababu gani. Lakini Joh Makin ameposti picha ya muhogo ambao una umbo kama la kuku hivi ambaye amechinjwa alafu kasimama, na kisha baada ya hapo akaandika, niweke pembeni utani, utaifa kwanza. Yanga leo mmepiga makasia hasa, hongereni sana, boli limetembea. Kwa nini ameamua kutumia sasa muhogo? Ni mara baada ya rais wa klabu ya Yanga yeye kutafsirika vibaya kauli yake ambayo aliitoa kuwashutumu mashabiki ambao wamekuwa wakiisema vibaya timu pale ambapo anapofanya vibaya na wakitaka matokeo mazuri tu peke yake, akiwaambia wakatafute mchezo mwingine wa kushabikia lakini sio mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu, akitumia neno wala mihogo. Kwa hiyo na wao wakawa wameinasa hiyo, na Joh Makin naye ameamua kuitumia hiyo hiyo. Kwa upande wa msanii Mwana Fa, yeye ameandika, mzaha pembeni, hongera sana watani, mmetisha sana leo, geuza mpaka mikeka nini meza, na wapigia saluti. Halafu akaweka bendera ya Tanzania akimweka shabiki mmoja wa Yanga ambaye kuna video yake inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo wakati anahojiwa alihisi kama kuna mtu alimgusa kwa nyuma hivi, akakatisha mahojiano yake, halafu akaanza kuwasaka wale ambao walikuwa wamemgusa. Sasa pia ikawa imesambaa katika mitandao ya kijamii. Watu maarufu ni wengi ambao kila mmoja hakutaka kupitwa kuhusiana na hiki ambacho kimefanywa na klabu ya Yanga, lakini hawa ni baadhi tu.